Ni kuhakikisha anapata habari na habari zikiwemo za afya.
Mm.
Kwa hiyo kama unazungumza habari ya afya kanda ya kati, aliyepewa mamlaka kubwa ya kuitoa ni hospitali ya Benjamin Mkapa.
Bila shaka. Mm.
Na sasa hospitali ya Benjamin Mkapa ambayo ilianzishwa tarehe 13 mwezi wa 10 2015, tarehe rasmi ya kuzinduliwa kwa hospitali hii.
Mm.
Kwa ilipozinduliwa hospitali hii ilikuwa na jukumu kubwa moja, kuhakikisha inatoa matibabu ya ubingwa na ubingwa bobezi.
Okay.
Yani sasa unapozungumza habari hizi za ubingwa na ubingwa bobezi, watu kwa lugha rahisi, kwa sababu na mimi ni mwandishi wa habari, naweza nikaitoa nikasema yale matibabu ambayo yalikuwa yanapatikana Muhimbili yanatakiwa kupatikana hospitali ya Benjamin Mkapa.
Mm. Okay.
Hilo ndio jukumu kubwa la hospitali.
Mm. Yaani kutoka kwenye hospitali ya taifa na Benjamin Mkapa sasa yanakuwepo pale.
Yes, yaletwe. Yes. Na jambo zuri Samuel, nikwambie, hii hospitali inakaribia kutangazwa pia kuwa hospitali ya taifa.
Mhm. Mm. Oh.
Kwa hiyo yale ambayo yanatakiwa kutekelezwa katika hospitali hii ni kuhakikisha inatoa matibabu ya ubingwa na ubingwa bobezi.
Mm.
Sasa tunapozungumza haya si kwamba mengine hayafanyiki, lakini yanatakiwa kufanyika kwa kiwango kikubwa.
Ndio.
Kwa mfano, unapozungumza operation, kwenye teknolojia sasa hivi imekwenda juu zaidi.
Mm.
Siku hizi hatufungui kama vile zamani ulikuwa unachana sehemu kubwa. Siku hizi hatufanyi hivyo.
Baadaye tena mtu anaanza kuja kuugulia kidonda kile.
Kidonda anakaa mwezi mzima, miezi miwili hospitali anauguza tu kidonda.
Mm. Ndio.
Sasa siku hizi daktari ataangalia, atapima kama kuna sababu ya kufanyiwa hicho kitu, kama kufanyiwa upasuaji mkubwa.
Mm.
Lakini kama hakuna sababu hiyo, siku hizi unatoboa tu tundu. Ukishatoboa tundu, kamera pamoja na kifaa ambacho kinatakiwa kufanya kile kitu cha kuondoa huko tumboni kinakwenda moja kwa moja.
Mm.
Kikienda huko unaangalia kwenye screen nini ambacho kiko kwenye tatizo la mgonjwa huyu.
Mhm.
Kwa hiyo tunazungumza hiyo teknolojia ambayo iko nje, lakini sasa hivi hospitali ya Benjamin Mkapa inatoa.
Inafanya. Mm.
Na wagonjwa kupitia hiyo tu hayo matibabu ya matundu madogo, zaidi ya wagonjwa 2000 na kitu wamenufaika.
Mm.
Kule kwa kina mama ambao wanatolewa kizazi, hii huduma inafanyika ya kutoboa tu tundu na kuhakikisha wanaweza kwenda kutoa kile kizazi kwa sababu ya zile ambazo daktari ataona kwamba kinapaswa kutolewa, au mauvimbe yanatolewa.
Ndio.
Kwa hivyo, na faida ya hiki kitu ni kwamba mgonjwa ana muda mfupi tu wa kukaa hapo hospitali.
Mm. Sawa sawa.
Yaani inaweza ikawa ni siku 2 mpaka siku 3 mgonjwa anaondoka.
Anaondoka.
Yes. Kwa hiyo sasa labda niende tu kwa mtiririko ili angalau wananchi wafahamu.
Mm. Bila shaka.